Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kumezidi kukucha. Ligi yetu Tanzania bara imezidi kuwa ya mfano, kama sio ya mfano ni Afrika Mashariki na Kati, imezidi kuwa ligi bora ambayo kiukweli inatengeneza wachezaji wenye afya, wenye fiziki na imezidi kuvutia wachezaji kutoka sehemu mbalimbali, hasa nje ya nchi, kwani kwa sasa ligi yetu sio tu Afrika Mashariki bali Afrika nzima inaweza kuhimili vishindo vya kuchukua wachezaji wa kila namna, na hii imekuja mfano ni kwamba kama ilivyo kawaida ni kwamba Simba kama timu kama Yanga imeweza kupata mchezaji anaitwa Sine Urikhob kutoka nchi ya Namibia ambao unajua ni kusini kabisa wa jangwa la Sahara. Naam, ukiachana na huyo tu kuna wachezaji wengi kutoka Ghana, kutoka Ethiopia, kutoka wapi ambao wanakuja kukipiga katika ligi yetu, yani ligi kuu Tanzania bara ambayo kiukweli imeonekana ni ligi yenye mafanikio na ligi ambayo inawalipa vizuri wachezaji wake na kiasi kwamba kuwafanya wawe na mafanikio na makubwa kuliko ligi zote nchi za Afrika Mashariki na Kati. Sasa hilo 9 10 ni kwamba bilionea wa Simba Mo Kassim Dewji, bilionea Mo amesema kwa sasa anataka kuigeuza Simba iwe ya watu kutoka mabara ya mbali tu. Yani anazungumzia ni kwamba Simba kwa sasa itachezwa na wazungu na watu ambao ni wazungu tu ambao wanaujua mpira na wanajua nini maana ya kucheza mpira. Naam, akilizungumzia hilo Mo Dewji, bilionea Mo anasema kwa kuanzia ni kwamba Simba imeamua kuchukua wachezaji kutoka Amerika ya Kusini kwa Brazil wawili, na mpaka sasa wako katika mazungumzo kuwachukua wachezaji wawili kutoka nchi ya Ufaransa ambao wanacheza katika under 20 ya timu hiyo ya Ufaransa, yani kikosi cha Ufaransa, na mwingine anacheza kikosi cha chini ya miaka 22, yani wachezaji wote ambao kiukweli wana asili ya Ulaya, na ambao wamefundishwa mpira toka academy. Akizidi kuongelea hilo, anasema ili kuweza kutimizwa matakwa ya kwamba timu ya ligi kuu iweze kusajili wachezaji wasiozidi 10, ni kwamba baada ya kuwachukua hao wawili kutoka Ufaransa, bado wako katika mazungumzo na mchezaji kutoka katika nchi ya Italia ambaye hawakumweka wazi kwamba ni mchezaji ambaye amecheza pia katika ligi kuu ya Italia, ligi kuu ya Italia, amewahi kucheza katika klabu ya Sampdoria. Hawakutaka kumweka wazi ili kuweza kusababisha kwamba taarifa zisivuje, taarifa za usajili wao. Na mwakilizi kuongelea hilo, anasema Simba kwa sasa ina pesa. Simba.